Nimelipa kichwa cha habari nasema kwamba namna shetani anavyotumia asili ya uungu ulioko ndani yako kuvuruga au kuharibu ibada. Namna shetani anavyotumia asili ya uungu iliyoko ndani ya mwanadamu kuharibu ibada. Kiufupi ni kwamba hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ambaye hana sehemu ya ibada ndani yake. Hata yule anayepita barabarani, anayevuta bangi, anayeshinda baa, hao wanaojiuza, unaowaona wewe, unaowaona mimi, na kila mtu anayefanya uovu wa kila namna, huyo huyo unayemuona ana sehemu ya uungu ndani yake, lakini pia ana sehemu ya ibada ndani yake. Huo ndio uumbaji wa Mungu. Kwa sababu mwanadamu kabla ya kukosea alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu, na alipewa maelekezo na alipewa mamlaka juu ya kila kitu kilichoko juu ya uso wa dunia. Ile mamlaka aliyopewa iliambatana na uungu, ndiyo maana akapewa mamlaka pia hata ya kuweka majina kwa vitu vyote tunavyoviona. Mungu aliumba kila kitu, lakini akasema hii sehemu ya mwisho mwanadamu niyokuumba uko wapi? Njoo hapa. Huyu mpe jina lake, huyu mpe jina lake. Tukajua kuna nyoka, kuna tembo, kuna sisimizi, sijui kuna nani. Hivyo tunavyoviona ni sehemu ya matokeo ya ile asili ya uungu ambayo Mungu ameitia ndani ya mwanadamu ili kwamba aweze kufanya kazi. Sasa kwa mtu wa kwanza alipewa jukumu hilo, alitekeleza, baadaye akateleza kidogo, ila Mungu kwa rehema zake akaturehemu, akaturudisha tena kwenye nafasi. Sasa wewe asili iliyoko ndani yako inatumikaje? Hii asili iliyoko ndani ya uungu iliyoko ndani yako ndiyo inasimama vizuri na kutengeneza ibada iliyo njema. Ndio inakuwezesha wewe kuwa na ibada iliyo njema. Lakini asili hii ya uungu iliyoko ndani yako, shetani kuna namna ambavyo anahakikisha anakaa nayo karibu, anakutumia hiyo hiyo kuvuruga ibada bila wewe kujua. Leo tutakwenda kuangalia mambo machache kuhusu namna ambavyo shetani anaweza kutumia asili ya uungu iliyoko ndani yako kuvuruga ibada au kuharibu ibada. Kwa sababu tu tunaenda kwa mtindo wa kiualimu, tuangalie ibada ni nini. Tuangalie ibada ni nini, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema kila siku nahudhuria pale Kilopitia Amani Tegeta, naenda ibadani. Mimi nimekubali, ni sahihi, uko ibadani. Lakini ngoja tuangalie kwanza ibada ni nini, halafu tukimshamaliza tu maana ibada turejee kwako. Je, uko ibadani au hauko ibadani? Kuna watu wanataka kusema unataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza hiki kinachokuambia kwamba tuangalie kwanza maana ibada, alafu tuangalie uko ibadani au uko nje ya ibada. Kwa mujibu wa, niseme tu kama dictionary, lakini pia na mimi kuna namna nyingine ambavyo imefunuliwa kwako kwa ajili yako siku ya leo. Anasema ibada ni neno ambalo limetokana na kitendo kuabudu. Na kuabudu ni tendo la kiimani linalomaanisha kusujudu, ambayo kusujudu imebeba vitu kama vinne: kushuka chini ya mtu yule ambaye unamwabudu, kunyenyekea kwa heshima zote za kiroho pia na za kimwili, na kumtumaini Mungu kwamba anaweza kafanya kitu chochote kile unachokihitaji kutoka kwako, naam, kumpa yeye nafasi ya kwanza. Kuabudu. Kuabudu ni tendo la kiimani lenye heshima lililojaa unyenyekevu wa hali ya juu kwa mtu yule unayeamini kwamba ndiye kila kitu kwako na uliyeamua kumpa yeye nafasi ya kwanza. Sasa nikiwa nimeacha hapo hapo hii maana ni kwamba kuabudu kama lilivyo tendo ni tendo kati ya na sehemu kuu mbili. Ni tendo kati ya Mungu na mwanadamu. Ni tendo kati ya Mungu na mwanadamu. Yaani ni tendo la heshima la mwanadamu kumheshimu Mungu, kunyenyekea mbele zake na kuamini kwamba Mungu anaweza kukamilisha kila kitu anachokihitaji huyu mwanadamu. Mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema ibada ni kati ya mtu na Mungu au kati ya Mungu na mwanadamu, mmoja mmoja. Mwingine anataka kuuliza huu mkusanyiko umetoka wapi? Kiufupi ni kwamba huu mkusanyiko huu sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Pamoja na kuwa ni viungo katika mwili wa Kristo, maana ya huu mkusanyiko ni kwamba ni mkusanyiko wa watu wenye ibada waliokuja kukutana na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkusanyiko wa watu wenye ibada ndani yao waliokuja kukutana na Mungu wao. Bado naona bado sana.
Lakini taratibu tutafika mahali tu tutaanza kuelewa. Mwanadamu ndiye mhusika mkuu wa kuandaa ibada, au wewe ndiwe mhusika mkuu wa kuandaa ibada. Na hii imezungumzwa kabisa kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Mungu. Nikuulize swali, kwa nini umekuja hapa? Yaani kuweza kujibu swali kwamba kwa nini uko hapa, bila shaka tunakoelekea unaweza ukaelewa vizuri zaidi. Kwa nini uko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hapa nitoe tangazo, ukiona mtu anasinzia usimguse, muache kabisa aendelee kusinzia, itapendeza sana. Kwa sababu leo tunajifunza nini maana ya ibada. Hii tendo la heshima la kunyenyekea kwa mtu ambaye unaamini kabisa na unamtumaini kwamba ndiye pekee kipaumbele katika maisha yako, mwenye uwezo wa kupatia kila kitu, hilo tunaliangalia katika siku ya leo. Sasa watu kadha wa kadha, wawili, watatu, wanne, wakiwa na hali ya aina moja, wote wanamtumaini Mungu au wanatumaini mtu mmoja au Mungu mmoja, Mungu wa pekee ambaye wanaamini kwao ndiye kila kitu aliyewaumba. Wanapopatikana watu wa jinsi hiyo zaidi ya mmoja, basi wanaamua kukutana, wanasema kwamba tupange mahali ambapo patakuwa mahali pa utulivu, mahali ambapo tutakuwa tunakutana watu wenye sifa ya aina moja, watu wenye ibada ndani yao, ili kwamba wafike mahali hapo, Mungu ashuke mahali hapo katika utukufu wake, amtendee kila mmoja sawa sawa apendavyo, lakini kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia inazungumza kabisa kama mahali pa makusanyiko ya watu ambao wana ibada ndani yao ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu, mahali ambapo Mungu anashughulika na kila mmoja mmoja baada ya mwingine, lakini anashughulika na yule tu anayejua kama ana ibada ndani yake. Sio kila mtu hapa anayekuja kwa sababu ana ibada ndani yake. Hapana. Tutaona huko mbele. Sasa ni namna gani mtu huyu au mwanadamu huyu anaweza akawa kwenye ibada? Nadhani hicho ndio kitu cha msingi sana. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza. Nitaomba na mimi pia mtu anisaidie kusoma. Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza. Tunaenda kuangalia maana halisi ya ibada ni nini. Sikiliza.
Warumi 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Mungu akubariki. Hapo hapo kuna neno kubwa sana hapo, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu. Wewe una mwili, lakini Mungu anakuhitaji ili ukamilishe ibada iliyo njema, utoe mwili wako huo kuwa dhabihu. Sasa tuangalie unautoaje mwili wako kuwa dhabihu. Kwanza dhabihu ni nini? Tukiangalia kwa maana ya dhabihu ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kuteketezwa. Nadhani maelezo mengine huko tunaweza tukajifunza zaidi, lakini ni hivyo tu kirahisi kwamba ni sadaka ambayo ilikuwa inatolewa maalum kwa ajili ya kuteketezwa. Sasa anasema kwamba utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo takatifu ili ibada yako iwe njema. Sasa nini maana ya kutoa mwili wako? Wewe umeuvaa mwili, siku zote unaishi, una maisha yako ya kawaida ya kila siku. Je, mwili wako unauadibisha namna gani kutii maagizo au kutii sheria na taratibu za siku za kumwabudu Mungu? Au matukio ya Mungu au matukio ya kumwabudu Mungu umeyapa kipaumbele gani katika maisha yako? Je, maisha yako unayoyaishi wewe ni zaidi kuliko vipaumbele vya kumwabudu Mungu au vya kukutana na Mungu? Tumekubaliana kwamba hapa ni namna gani unavyoingia ndani ya sehemu ya utulivu kwa ajili ya kuzungumza na Mungu.
Ni namna gani unavyoingia ndani sehemu ya utulivu kwa ajili ya kuzungumza na Mungu? Je, mwili wako unahusika kwa kiwango gani? Maisha yako, shughuli zako za kila siku, umezipa nafasi gani, kipaumbele gani katika swala zima la kushuka na kutaka kuzungumza na Mungu akupae kila kitu? Yaani kama tu kuacha simu au kuzima simu ibadani kwako ni mtihani. Je, uko kwenye ibada? Simu ulionayo au mipango yote ulionayo ni sehemu ya mwili wako. Sasa mipango yote ulionayo na vitu vyote unavyovimiliki kama sehemu ya mwili wako, umevipa thamani gani au hadhi gani mbele ya muda uliotenga kwa ajili ya kuzungumza na Mungu? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tumekubaliana kwamba hapa tumekusanyika kama watu ambao wana ibada ndani yao, kabla hujafika hapa ilitakiwa kabisa uwe na kitu cha kusema kwamba leo nazungumza na Mungu. Pengine umwambie Mungu nahitaji 1 2 3 kabla ya kufika hapa. Na kwa sababu maandalio ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi, unapokuja hapa unasubiri Mungu aje kufanya kile ambacho anakikusudia kutimiza kwa watu wake, ambapo wewe utapata sehemu yako, kila mtu atapata sehemu yake kwa kadiri ya uhitaji ulioko ndani yako. Uhitaji huo unaohitaji mbele za Mungu umeuwasilisha namna gani? Anaangalia kwamba mwanangu anahitaji kuzungumza na mimi, lakini bado mahali pengine Yesu alipotaka kumfufua au kumponya mtu fulani akamwambia wote tokeni nje, akabaki peke yake na muhusika. Mungu anahitaji pia ubaki pengine peke yako, hayo mambo mengine uweke pembeni. Unawekaje pembeni? Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye kusanyiko la watu ambao wameweka kabisa siku hii maalum au muda huu maalum kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, lakini bado mipango yako inakuja kichwani ukiwa humu ndani. Hapo umeutoa mwili au bado umeushikilia mwili? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea kujifunza jamani. Ni kwamba swala zima la ibada, kutenga muda kuzungumza na Mungu, linakuhitaji wewe uingie kikamilifu. Kikamilifu kwa maana ya kwamba ni vitu gani vinakuzunguka vinahitaji kutiishwa visipate nafasi ya kuvuruga wewe utaratibu wako kuzungumza na Mungu. Yaani kama tu vitu ambavyo vinakuzunguka, awe mke wako, wawe watoto wako. Najua hapa mtasema hapa inakuwaje? Inakuwa hivyo hivyo, ndio uhalisia jinsi ulivyo. Wawe watoto wako, iwe mali unazozimiliki, ikiwa unaweza ukafika mahali kwamba nimetenga huu muda kuzungumza na Mungu, bado unaendelea kukumbuka mwanangu yuko wapi, watoto wangu wanafanya nini, sijui mpango wangu umekaa hivi, bado. Yaani hujaandaa moyo wako kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Yaani ibada ndani yako bado. Lakini hatukuzuii kukusanyika hapa, unakuja, ni utaratibu kwamba unakusanyika pia pamoja na watu wengine wenye ibada. Ndio maana matokeo yako unaona kwamba Mungu anazungumza na watu wake. Na anazungumza na watu wake sio kupitia tu mhubiri akisimama hapa, hapana. Zoezi linaanza pale tunapoianza ibada. Yaani kuna watu the best walivyosimama kuimba wimbo wa kwanza, Mungu alishashughulika nao na alishatengeneza nao na kila kitu kimeshakaa vizuri. Kila alichokuwa anakihitaji kutoka kwa Mungu, Mungu ameshafanya. Yuko hapo. Kuna wengine walivyosimama The Hope akashughulika nao vile vile. Kuna wengine ninavyosimama sasa hivi ninavyoendelea, anakukumbusha mahali, anashughulika na wewe, anatengeneza vile vile. Lakini kuna wengine atakuwepo hapa mwanzo hadi mwisho, ataondoka kama alivyokuwa. Tena kiuliza, leo tumejifunza nini? Hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Wote hao wako. Mahali pengine kwenye Biblia amesema kwamba yule ambaye Mungu anampenda humrudi. Sasa kwenye mazingira kama haya, tunapoanza kuzungumza habari kama hizi kidogo za kawaida kawaida zilizoeleka, hebu jaribu kuangalia wewe unaishi nazo namna gani. Je, ni kweli uko hapa kwa lengo la kumwabudu Mungu au uko hapa ili mradi upo ili kwamba ukamilishe desturi? Hiyo nayo inaruhusiwa. Waebrania 10:25 anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Kama ilivyo desturi. Usiache kukusanyika ni vizuri, lakini je, uko ibadani? Na mimi nikuulize swali. Kwa kigezo cha kutoa mwili uwe dhabihu takatifu ili ibada yako iwe njema, je, uko ibadani? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Kwako au limekuja kwangu mimi na wewe, ili tupate kusimama sawa sawa, tupate haki zetu mbele za Mungu. Tusimame sawa sawa, tupate haki zetu mbele za Mungu. Yaani shida inakuwa pale ambapo unaona kwa nini mimi? Yaani unafika mahali unasema au mimi nimekuwaje? Unajitahidi kufuata kanuni na taratibu zote za watu ambao wana ibada ndani yao. Kila kitu wewe hukosi, kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa akifanya. Lakini kumbe alikuwa bado. Wakisema twende Bagamoyo, tunaenda. Twende Kibaha, tunaenda. Si twende wapi, tunaenda kwa uaminifu. Changa michango, unachanga. Lakini bado hujatengeneza mazingira ambayo Mungu anaweza kufika sehemu akazungumza na wewe, akasema sasa wewe ni mwanangu mpendwa anayependezwa na wewe, twende namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia una nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha Mungu kusema kwamba wewe ni mwanangu mpendwa wangu, twende na wewe sawa sawa namna hii. Pale tu utakapoamua kabisa kwa moyo wako wa dhati kusema kwamba sasa mwili wangu leo tupange mipango, Leo kuanzia leo sikia mpango, Tulia kimya, hii au huu muda kuanzia siku fulani, muda fulani nimeutenga kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo mwili wangu na mambo yako yote ulionayo, naomba kwanza ni switch off, wanasema upumzike kwanza, usubirie. Nikimaliza kutoka kwenye kipindi hicho nitakuja tuendelee na mipango hii. Biblia inasema enendeni kwa roho kama hamtazitimiza tamaa za mwili. Huu mwili upo tu. Yaani haiwezi kutokea siku moja ufike mahali useme kwamba mwili useme nashukuru kwa sababu wanasema umenipetipeti, umetengenezea mazingira mazuri na mimi nimeona niko vizuri. Hakuna hata siku moja itakuja kutokea namna hiyo. Yaani wewe kama kweli umeamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima siku zote upambane na mwili, uutiishe, uambie mipango na kila kitu ambacho ni cha mwili, kaa kimya, subiri, nahitaji kuzungumza na Mungu. Ndio maana kuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo watu walioweza kuitoa miili yao kuwa dhabihu takatifu, au watu walioweza kutengeneza mazingira, kutengeneza ibada njema ndani yao, wanapokutana mambo yote yanaenda safi kabisa. Yaani yanaenda vizuri. Wakanifurahisha akina Petro. Baada ya kuwa wamegundua hii siri, wakaitoa miili yao kuwa dhabihu. Wakasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hilo la kwanza. Haikuishia hapo. Wakasema sasa tufanye utaratibu huu, tutauza vitu vyote tulivyonavyo, tutapeleka, tutaishi shirika pamoja. Watu walioamua kuitoa miili yao kuwa dhabihu. Usiniulize huko mbele walifikiria kwamba tukishauza, tukitumia fedha, sijui maisha huko mbele yatakuwaje. Hawa ni watu wenye imani, wanaamini Mungu tunayemwomba siku zote ana kila kitu, hawezi kukuacha ufe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anataka kusema, kwa hiyo unataka kusema na sisi tuuze tulivyo navyo? Sijasema hivyo, isipokuwa anazungumza kwamba hivyo vitu ulivyo navyo vinavyokutengenezea mazingira ya wewe kukosa utulivu wa kuzungumza na Mungu vinakudanganya. Vinginevyo utakuwa msindikizaji tu. Na iko wazi. Iko wazi. Acheni ngano na magugu vyote vikue pamoja, Bwana wa mavuno atakuja, atajua hesabu yake itakaaje. Lakini pia wanaoitwa ni wengi sana, wengi. Idadi inasoma karibia, nadhani mtumishi wa Mungu atapewa idadi Jumapili ijayo, lakini inasoma kuanzia 500 na kuendelea. Lakini je, wote wanaohudhuria wanakuwa kwenye ibada kweli? Yaani nachelea kusema kwamba kuna watu kwa sababu shetani amedili na sehemu ya uungu, asili ya uungu iliyoko ndani yao, ile sehemu ya ibada iliyoko ndani ya wanadamu, shetani ametikisa kidogo, yani ameyumbisha, hakuna mawasiliano tena kati ya Mungu na mwanadamu huyo. Mwanadamu huyu ndio anatuletea vituko humu ndani. Kukusanyika haachi kwa sababu ni desturi, anaruhusiwa. Anakuja sasa, yeye anakuwepo sasa na mipango yake binafsi kichwani humu humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kila mtu ana nafasi ya kurudi tena, yani ya kubadilisha njia zake kidogo tu na kurudi na kurejea kwenye sehemu ya kuwa mtu ambaye yuko kwenye ibada iliyo njema. Ndio maana tunazungumza hivi leo. Nizungumze kidogo hapa kwamba ukiona bado kuna viroho vidogo vidogo vinaendelea kukufuatilia, vinakusumbua, kuna mahali hujaruhusu kuzungumza vizuri na Mungu. Wana wa Israeli Wakamwambia Musa, tunahitaji kumuona Mungu wako huyo. Wewe kila siku wewe tu, wewe tu. Akasema msijali, subirini muda fulani. Ule utangulizi kwamba ndo wanakuja, wakasema tafadhali sana, yule ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu, kama ni mahali pachafu huwezi kuvumilia. Wenyewe wakasema tunaomba kama ni hivyo uendelee na utaratibu wako, utakuwa unatuletea taarifa. Sasa na wewe hivyo viroho vidogo vidogo ambavyo viko ndani vinavyo kuingiza kwenye shida kila siku, shida fulani fulani ambazo kila siku tunakupigia kelele mpaka tunasimama tunakutangaza hapa, hapo bado hujaingia ndani. Mkaribishe Yesu leo ili kwamba afanye mabadiliko ndani yako. Tumekubaliana kwamba ibada ni kati ya Mungu na mwanadamu mmoja mmoja, sio kati ya Mungu na washirika wote. Sawa, hicho kipengele kipo, lakini wa kwanza wa kuandaa ibada iliyo njema ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchungaji akisimama hapa hawezi kujua wewe umemheshimu Mungu kwa kiasi gani mpaka ukaamua kuutisha Mungu kwa yapi, Mungu ili aweze kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa nafasi yake anasimama anazungumza kama kiongozi wa kundi. Lakini kilichoko ndani yako, mawasiliano kati yako wewe na Mungu, kubarikiwa kwako wewe ni wewe mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba anza kuangalia. Yaani tengeneza kama mlolongo fulani hivi wa tabia. Sisi tunakwambia tengeneza checklist kwamba angalia unapenda nini na nini. Viko kwenye utukufu wa Mungu. Kama viko kwenye utukufu wa Mungu, kuna mahali bado hapajakaa sawa sawa. Yaani kuna mahali bado mnaendelea kuwa na mjadala mzuri tu na mwili, haujaruhusu mwili utengenezwe, haujaruhusu mwili kutolewa kwa dhabihu. Sasa hapa nikiuliza swali kwa mfano, ni wangapi ambao leo wako tayari kwamba wameshikiwa bunduki, sema umeokoka au unakana imani, wako tayari? Siku moja nilikuwa mahali fulani tunaendelea na ibada kama hivi, akadondoka nyoka bwana kutoka juu, akatumbukia mbele ya madhabahu. Yaani nilipata kujifunza somo moja, washirika waliokuwa wamekaa kama hivi, badala ya kusema kwamba tuangalie imani yao iko wapi, wanaanza kutafuta mlango wa kanisa uko wapi, wanakimbia. Lakini ninachofurahi ni kwamba meza kuu wao imani ikaendelea kujaa ndani mwao. Wakasimama wakasema kwa jina la Yesu tunakuapisha. Nyoka akazunguka pale akawa kama amekufa, tukatia jiwe akafariki au akafa kabisa hapo. Lakini washirika wenzangu waliokuwa hapo wamekimbia sana. Nikasema kumbe mambo yako hivi. Kwa hata humu leo kwa sababu hiyo kuna watu ambao akiambiwa chagua moja, unaendelea na wokovu tukutoe, au unaukana wokovu uwe salama. Kuna watu watasema mimi naomba mniachache kwanza niendelee kula mambo ya dunia ili mambo yakae vizuri. Sasa watu wa namna hiyo wakiwepo humu ndani, kimsingi tuko nao pamoja, lakini hawako kwenye ibada. Kuna makahaba, tafadhali sana, nimetumia neno baya sana, lakini ndio uhalisia. Kuna makahaba wako kujificha tu ili maisha yao yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majambazi wako humu, wako kujificha tu ili maisha yao yaende vizuri. Lakini sisi wajibu wetu ni kuendelea kuzungumza kila siku kwamba uwe jambazi, uwe mlevi, uwe nani, bado una nafasi ya kutengeneza. Mungu ni wa wote wenye mwili, na kwa sababu hiyo, kwa sababu nasikia maneno haya, uamuzi ni wa kwako. Uchague kutengeneza, utiishe mwili, urudi kwenye ibada kamili, tuende pamoja na Mungu. Akija shughulike na wewe vizuri, akutumie kama mwanae, au uendelee kubaki kwenye nafasi yako kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hakuna lakini iko hivyo. Sasa tumesema kwamba shetani anatumia asili ya uungu iliyoko ndani yetu kuharibu ibada. Namna gani sasa? Kwamba unakuta kuna mtumishi wa Mungu anaifahamu kweli vizuri sana, vizuri, na yuko vizuri. Akikaa na mtu akimhubiria anakuwa yuko vizuri, lakini bado ukitafuta ile ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka, anasema kwamba nyinyi ni chumvi, nyinyi ni taa. Mtu akitafuta kuwa mtu huyu kuwa chumvi haoni, akitafuta kuwa taa haoni, lakini maandiko yuko vizuri na anaeleza vizuri. Huyu mtu kuna mahali shetani amebadilisha kidogo tu zile network au yale mawasiliano ya kiungu ndani yake, amebadilisha kidogo tu mtandao, baada ya kusoma mbinguni unasoma kuzimu.
Yaani sehemu ya ibada kwa mwanadamu, awe anaingia kanisani aingie kanisani, hiyo ni muhimu, ipo. Ndio maana wengine anasema mimi nilikuwa kwa watu fulani hivi wana mungu zaidi, miungu zaidi ya 3000. Sijui wana Mungu mwenye hasira, sijui Mungu na nani, Krishna, sijui na nani. Mpaka binadamu wa kawaida anamwambia huyu ni Mungu wetu sisi. Na unakuta ni maelfu yanakuja na sujudu juu ya chini ya huyo mtu. Ni kwa sababu ya ile sehemu ya uungu iliyoko ndani yao. Ni kwa sababu ya ile sehemu ya ibada iliyoko ndani yao. Inatumikaje? Sasa shetani akishafika mahali akatikisa kidogo tu mawasiliano kwa ile sehemu yako ya uungu au sehemu yako ya ibada iliyoko ndani yako, ule mtambo unasoma sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu ambaye mawasiliano anasoma kwake anakuwa anaamua. Sasa leo ukifika kanisani, ukikaa kiti cha kwanza, anzisha zogo umbea umbea ili watu nakuwa nao wasipate kitu. Safi kabisa. Yeye anakaa kwenye control panel huku, ana kituo chake, anaangalia leo pale, anabonyeza kitufe, anamletea mtu usingizi, usingizi mzuri tu, unasinzia mwanzo mwisho. Wewe ibada inaendelea, watu huna habari. Ndio maana tukasema hebu anayesinzia mwache tu aendelee na utaratibu wake. Huko mbele ya safari mtakaa vizuri. Au unakaa mwingine upo tu kwa ajili ya unaangalia mambo, yani wewe ndo unayefahamu kila kitu, Watu wote wafahamu isipokuwa ni wewe tu. Hiyo nayo imekaa vizuri. Imekaa vizuri, lakini natakiwa uichunguze kwamba hayo mambo unafahamu katika mantiki ya kiroho au katika mantiki ya kutaka kutuvuruga. Kwa sababu shetani yeye anachokifanya, akishabadilisha tu ule mtandao wa mawasiliano, hawezi kuleta mema hata siku moja. Atatafuta mambo ambayo yanafanana na mema, lakini yenye lengo la kutuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani nimeongea sana. Kuthibitisha kama wewe una asili ya uungu ndani yako, utasoma Zaburi sura 82 mstari wa 6 ambayo inathibitisha kwamba wewe una asili ya uungu ndani yako. Lakini ukirudi Zaburi 82 mstari wa kwanza, anazungumza kwamba hawa watu wenye asili ya uungu ndani yao Mungu hujihudhurisha katikati yao. Sasa ndiyo maana watu wenye asili ya uungu unaotumika vizuri wanahudhuria, wameweka utaratibu wa kuwa na sehemu moja ya kukutana ili Mungu akutane nao, azungumze nao. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu ule ule wa kipindi cha Adam, cha mtu wa kwanza, kwamba kila asubuhi anakuja, kila jioni anakuja kuzungumza na watu wake, bado unaendelea mpaka sasa hivi kwa mtu mmoja mmoja. Mungu anahitaji umpe nafasi ya kwanza ili kwamba aweze kutumia kwa utukufu wake. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi yako hiyo ya ibada iliyoko ndani yako, hakikisha unailinda vizuri. Lakini pia ili neno la mwisho kwenye mwili huu, jamani, tutauacha tu muda sio mrefu, uendelee kufurahia huu mwili, ni kwamba unahitaji pia unapojua kwamba huu ni muda niliutenga kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu, unahitaji pia kuziambia fikra zako tulia, huu muda ni kwa ajili ya Mungu. Hilo tumemaliza. Ila nataka tu kusisitiza kwamba ukijua kwamba siku ya Jumatatu kuna ibada, siku ya Juma ngapi kuna ibada, siku fulani kuna ibada, yani wewe ile kupata taarifa kwamba kuna ibada, na kama kweli umekusudia kwenda ibadani, muulize Mungu anaenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi kwamba msije ibadani, njoni. Lakini wewe mwenyewe binafsi unataka Mungu akufanyie nini? Siku zote sisi wanadamu ni watu ambao tuna uhitaji na ni watu ambao tuna mapungufu. Na kwa sababu tuna mapungufu, mapungufu yetu yatakuwa yanarekebishwa na yanatengenezwa vizuri pale tu tutakapokuwa tunamruhusu Mungu aendelee kututengeneza vizuri. Haiwezekani mwanadamu uwe mkamilifu hata siku moja. Lakini kwa neema yake akishaka ndani yako unaweza kufanya mkamilifu. Sasa ili akae ndani yako lazima wewe mwenyewe uwe na sehemu ya uhusika. Unahusikaje? Utoe mwili wako kwa dhambi. Unautoaje? Yaambie mambo yako yote. Siku hii, muda huu umetengwa kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Na mimi naomba niwe sehemu ya haya mazungumzo. Mungu leo anazungumza na mimi nini? Atakuletea mlolongo wa mambo ambayo kwako hayajakaa sawa sawa. Kwanza kabla hata hujakanyaga pale umeshatengeneza. Alafu kifika hapa tutaendelea. Lakini pia tulioko humu ndani ambao wako vizuri kwenye mambo ya ibada, kuna wakati mwingine nafika mahali mambo ya kizidi wanakuwa na hasira. Anafundisha mtumishi wa Mungu mmoja akasema hawa jamaa wanaabudu mabahari. Sasa kwa sababu wanakejeli, Mungu naomba wateketeze.
Moto ukashuka ukaramba. Sasa watumishi wa Mungu nao walioko humu ndani ambao wanafanya ibada za kweli, ikifika mahali wakizidiwa na mambo sana, wanaweza akasema, Mungu, mimi hitaji yangu leo naomba ushughulike na 1 2 3. Ndio maana ukija, hata kama wewe ulikuwa hujatambua ya kwako, kupitia mazungumzo ya mtu mwingine ambaye yuko vizuri na Mungu, Mungu anaweza kashughulika na wewe pia. Lakini omba Mungu ashughulike na wewe kwa kuzungumza naye moja kwa moja, isipokuwa asipite kwa mtu mwingine. Muulizeni kilichomkuta Sauli kabla hajawa Paulo. Aliwatesa watumishi wa Mungu, kilio kikafika kwa Mungu, na Mungu akasema huyu kijana huyu hajui. Hajui. Siku moja akakutana yeye ana kwa ana, akakuta ambacho haipaswa kukipata. Ujasiri wote ukaisha, akabadilika na akanyosha mikono. Nadhani kwa watu ambao wamepita kwenye mafunzo ya ukakamavu, ukifika mahali ukimuona adui ukanyosha mikono, ina maana kubwa sana kwenye mambo ya mapambano. Sauli akanyosha mikono. Sasa na wewe, hebu naomba umwombe Mungu akusaidie. Yaani ni mambo tu ya wewe mwenyewe kuhusika, kwamba leo mimi naomba nianze, Mungu nisaidie niweze kutoa mwili wangu kuwa dhabihu. Tatizo ni wewe mwenyewe binafsi. Na shetani anachokifanya, ana haki zote. Kama vile alivyoenda kwa Mungu akasema, akaulizwa umetoka wapi? Anasema mimi niko nazurura zurura huku na huku. Ni haki yake kwenda mbele za Mungu kuzungumza. Na Mungu anataka kujinadi kwa ajili ya watu wanaokusanyika hapa Keropitia Amani Tegeta kila siku, kwamba unamuonaje mtumishi wa Mungu Salila? Ha. Yule si kwa sababu umempa 1 2 3. Anasema nenda kaguse. Hebu tenga familia yake, weka huko mbali, waangalie kama itakuwaje. Unakaa kwenye mazingira fulani kwa sababu shetani ana haki ya kuuliza. Sasa swali,